Karibu sana mtazamaji wa Sadiki TV kokote pale ambapo ulipo nchini Tanzania, ukiwa Afrika Mashariki, ukiwa bara la Europa kule kokote ambako nafuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja ya Sadiki TV Matukio. Mimi kwa moyo safi kabisa na mkunjufu na kukaribisha wewe ambao unatazama kwa sasa katika Sadiki TV Matukio. Lakini hapa kuna tukio kubwa kama ambavyo nimetoka kuwa taarifu, kama sio kuambia ya kwamba kuna tukio la kuhuzunisha, kuna tukio la kuweza kugusa moyo wako kama Mtanzania, kama binadamu. Hili eneo ambalo unaliona hapa kunaitwa Magaoni, kunako halmashauri ya jiji la Tanga. Mwaka 1998 kama ambavyo unakumbuka, kulitokea mvua kubwa sana El Nino, mvua ambayo iliathiri wakazi wengi sana kunako jiji la Tanga, hususan eneo hili la Magaoni kama ambavyo unaona. Kufuatia mvua hizo basi likamsukuma mzee wangu ambao utakwenda kumjua jina lake na mengi kutoka kwake kuja kuhamia katika eneo kama hili. Anaishi katika nyumba dhalili kabisa kama ambavyo unaona kule mbele. Kwa hiyo nakukaribisha kwa moyo safi na mkunjufu katika matangazo haya ya moja kwa moja ili uweze kufahamu kile ambacho nakwenda kukuambia. Hapa ndiyo eneo la tukio. Oh yes. Moja kwa moja basi nakutana na mzee hapa ambaye ndio muhusika na ndio mwenyeji wetu kwa leo ambaye tumeweza kumtembelea hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Labda kwa ufupi kabisa, tuko moja kwa moja, hii ni Sadiki TV Matukio. Unaweza kujitambulisha jina, labda unaitwa nani, tukianzia hapo.
Mimi jina langu naitwa Mzee John Kihendo.
Mzee John Kihendo.
Ndiyo.
Mzee John Kihendo, tumeshuhudia, samahani, naomba tutembee kidogo. Tumeshuhudia mazingira haya ambayo unaishi hapa. Kiukweli kwa binadamu wa kawaida ni lazima aweze kutoa chozi kwa namna moja ama nyingine. Tuanzie hapo stori yako baba. Ni kipi ambacho kimekusukuma wewe kuwepo katika eneo hili, eneo ambalo ni pori kabisa, eneo ambalo nashindwa nilielezee vipi kama mtazamaji wa Sadiki TV ambavyo analiona? Labda tuanzie hapo.
Haya. Mimi hapa nimekuja mwaka 1978.
1978.
Hapa yani kununua hili shamba.
Hapa 78 kununua
Okay.
Kununua hili shamba kwa Mzee Adamu.
Sawa sawa.
Lakini Mzee Adamu nilimuuliza kwamba utakubali kunilindia hili shamba wakati mimi nafanya kazi ya serikali?
Ndio.
Maana mimi nimekuja hapa Tanga uhamisho kutoka Korogwe. Korogwe nilikuwa ni afisa elimu wa wilaya.
Okay, hapo hapo mzee, kabla hujaendelea, ulikuwa ni afisa elimu wa wilaya.
Sasa
Mtazamaji wa Sadiki TV, kutoka afisa elimu wa wilaya wakati huo mpaka katika eneo kama hili. Jamani, huyu mzee ni afisa elimu, alikuwa ameitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tufahamu mengi kutoka kwake. Naam mzee.
nilikuja hapa Tanga uhamisho kama afisa elimu wa mkoa.
Okay.
Kwa hiyo
kama afisa elimu wa mkoa sasa kutoka kwa
kwa hiyo wakati nafanya kazi kule, yule bwana alikuwa analindia hili shamba langu. Kwa kifupi ni kwamba mimi nilistaafu mwaka 1989
Okay.
na nikaendelea kuishi hapa Tanga kwenye shamba langu ambalo Mzee Adamu alinikabidhi mwaka 1995.
Okay.
Yeye aliniambia kwamba mtu yoyote asikugubuzi katika eneo hili, hili ni shamba langu, na kama ana shida na kugubuzi wewe, mwambie aje kwangu. Kama kwangu hakufahamu, basi wewe utamleta.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeanza kulima hapa shambani kuanzia mwaka 95,
Ndio.
1995.
Sawa sawa.
Sasa ikaja ile mvua ya
Mvua ya El Nino ile
Almino ile ambayo imenyesha mwaka 1997
97.
97 98 ile ni kweli.
98.
Sawa sawa.
97 98. Wakati huo nilikuwa naishi kule Tairi Tatu, lakini ilikuwa ni mwenye kiwanja changu ambacho nilikinunua wakati hili ni shamba.
Okay.
Nilifanya hapa liwe iwe shamba kuishi kule Tairi Tatu. Niliishi karibu na kiwanja changu kilikuwa karibu na shamba la karibu na mashine ya Bwana Mbelwa
Mashine ya Mbelwa, Bwana Mbelwa,
Aha.
pale.
Sawa sawa.
Patrick Mbelwa, Patrick Mbelwa.
Sasa Ile alumini ya pili ikawa kule hakukaliki tena.
Ndio.
Na mimi nikaona kupanga kwa watu bana, nitapata wapi hela kila mwezi na panga. Halafu kule kule nilikuwa nimeshashatua matofali ya kuweza kujenga nyumba kubwa na nyumba ndogo.
Sawa sawa. Okay.
Sasa
Sasa hapo hapo mzee, umesema ulikuwepo katika eneo hili ambalo nalishuhudia hapa kwa takribani miaka 10, amini toka 98 baada ya mvua za El Nino. Kwa maana hiyo uko muda gani katika hili eneo labda?
ni muda mrefu tuseme,
Sawa sawa. Miaka 19 na kitu sasa hivi.
Ndio muda huo aliohama, muda huo ndio alihamia.
hapana,
Kuhama kutoka kule babu kuja hapa.
19 ni michache.
Michache eh?
19 ni michache pia. Okay.
Nilikuwa nikiishi kule Tarehe Tatu mwenye hicho chumba changu kimoja ambacho mmetengeneza.
Sawa sawa.
Alafu iliponyesha ile mvua ya El Nino ya pili sasa, ya
Baba, ndio.
Ya pili
kwanza nyesha mbili, ya pili ikawa sasa watu ndio wamekimbia majumba yao kila kitu na kuhama.
Ndio. Okay.
Sasa wakati huo mimi matofali yangu yalikuwa kwenye nani,
kwenye maji.
yalikuwa mwenye maji, lakini peke yake ilikuwa haitoshi, ilikuwa naibwa na wezi wanakwenda kuuza, kwa sababu watu wameshahama nyumba zao kule.
Sawa sawa. Ni kweli.
Sasa kufikiria kuanza upya, nifyatue matofali upya, na pensheni yetu wakati huo ilikuwa ni hela ndogo sana.
Sawa sawa. Ni kweli. Baba, hapo hapo wewe una watoto?
Ndio
Una watoto wangapi wewe?
na watoto watatu.
Una watoto watatu. Wanaishi wapi kwa sasa?
Kwa sasa wengine wameshaolewa, mmoja ndiye naye hapo.
Ndio. Mmoja unaishi naye hapa hapa, mtoto wa kike. Mtazamaji wa Sadiki TV, naomba ulifikirie kwa jicho la tatu hili ambalo baba ametoka kutuambia kwa sasa. Yuko na mtoto wake wa kike anaishi naye katika hili eneo ambalo unaliona. Baadaye tutamuomba tuweze kuingia, aweze kutuingiza ndani kwa namna moja ama nyingine. Umesema una mtoto mmoja baba unaishi naye hapa.
Ndio
Vipi kuhusu mke? Mkeo?
mke wangu amefariki hivi karibuni.
Amefariki hivi karibuni.
Mke wako amefariki hivi karibuni. Amefariki eneo gani au wapi?
Hapa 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 amefariki,
Hapa hapa.
Eneo hili hili?
hapa hapa amefariki.
Kama mwezi hivi.
Kama mwezi mmoja.
Ni kama mwezi sasa.
Kama mwezi sasa.
Okay, eneo hili hili ambalo tunaliona hapa. Na mazishi yakafanyika hapa hapa.
Hapa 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 hapana, mazishi yalifanyika Bombo.
Bombo.
Yalifanyika Bombo kule.
Kuja kuchukua maiti.
Tulinunua kiwanja kule,
Okay, sawa sawa. Mzee, narudi kwako kidogo sasa hivi. Mtazamaji wa Sadiki TV, niko pia na mjumbe wa mtaa huu hapa wa Magaoni, ataweza kujitambulisha pia. Ni sawa mtaa wa Magaoni eh?
Magaoni Swahili eh.
Magaoni Swahili.
Mtaa Magaoni Swahili.
Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hashimu Ismaili, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Magaoni, kata Magaoni, mtaa Swahili.
Okay. Unafahamu nini kuhusiana na mzee hapa?
Mzee namfahamu kwa muda mrefu tangu miaka 97, alikuwa ni jirani yangu, tukiishi jirani ya mashine ya kwa bwana Patrick Mberwa.
Okay.
Baada ya mvua za mara ya pili, kwa maelezo yake, alihama kweli kuja kuhamia eneo hili ambako alikuwa ile shamba lake, ndipo akajenga hapa unapopaona.
Okay. Sawa sawa. Mzee, kabla sijakuuliza maswali mawili matatu ambayo niko nayo na baadaye pia tutapata fursa na nafasi ya kuweza kusoma comments za wasikilizaji ama watazamaji wa Sadiki TV moja kwa moja hapa. Jamani, kama mko na maswali muulizeni babu hapa moja kwa moja ataweza kuwajibu. Wanaomba watu na mimi naomba pia utuweze kutuonyesha ndani kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kuona, lakini kama kuna mtu pia anaweza kuguswa baadaye utaweza kutuachia namba yako ya simu.
hamna tatizo.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Sadiki TV, tunaingia katika nyumba ya babu tuweze kuona huku ndani, na hili ndio eneo ambalo babu analala, ni eneo ambalo babu anaishi. Narudia kila siku kusema na kukariri maneno ya kwamba kama wewe unalala kwenye nyumba nzuri na bado haumshukuru Mungu, jamani, utakuwa unakosea sana, kwa sababu kuna wenzako wanaishi katika eneo kama hili. Imagine katika pori kubwa kabisa. Haya, babu, naomba tuoneshe tafadhali ndani, ndio huku sio?
Ndio huko.
Aha, na ile pale naona ndio redio yako. Okay, mtazamaji wa Sadiki TV, hapa ndio sehemu ambayo babu analala kama ambavyo unaona kwa takriban zaidi ya miaka 19. Hebu imagine ile pale ndio beseni na hii ndio shuka yake. Hii ndio shuka, just imagine mtazamaji wa Sadiki TV. Kusema ukweli nimeguswa sana. Haya, naomba nitoke kidogo nje kwenye nyumba ya babu hapa. Na babu, hii ndio henga. Naona umetundika shati hapa.
Ndio ndio.
Okay. Hii ndio henga, babu ametundika shati hapa. Okay. Iko hivi.
Na hii ndo kitchen yako. Naona umeweka vyombo hapa, sio?
Ile pale
Ah, jiko lile kule. Tuonyeshe jiko kwanza alafu turudi. Huku ndio chooni, sio?
huko ndio babu.
Binti yeye analala wapi?
Piki ana hapa hapa.
Ah, analala hapa hapa eh?
Hapa hapa.
Sawa sawa.
Kule
Jamani, binti yake analala hapa pia, na hii ndio koroboi kama ambavyo mnaiona, na hii ndio vitendea kazi vyake babu, kwa maana ya mapanga na nini. Oh yes. Nimeguswa sana mtazamaji wa Sadiki TV. Hii ndio hali halisi bwana. Na huu ndio chakula chake cha usiku, mzee amekibakisha hapa kwa ajili ya kuweza kuona usiku na kadhalika wa kadhalika. Tuma comments zako mbalimbali, eh? Tuma comments zako mbalimbali. Moja kwa moja babu anaweza akakujibu hapa maswali kama unayo, lakini nahitaji tufanye kitu kuhusiana na babu hapa, kusema ukweli. Babu, naomba tuonyeshe hapa ni ndio jiko hili, sio?
Ndio jiko.
Okay. Aha, naona uji hapa.
Uji nimempikia mbwa.
Ah, okay, sawa sawa. Na hivi ndio vyombo babu eh?
Hivyo ndio vifaa.
Okay, sawa sawa. Na haya ndio maji. Oh, okay. Na hili ndio jiko babu eh?
lenyewe hapo
Sawa sawa. Babu, naomba nikuulize kidogo, vipi kuhusiana na wanyama hatarishi ama wadudu hatarishi kwa maana ya nge, nyoka na kadhalika wa kadhalika. Vipi katika eneo kama hili?
Hapo zamani walikuwepo.
Ehe.
Hapo nilipoanza kuhamia huku, hao wanyama walikuwepo, nimepambana nao wale hao nyoka na nini wamekwisha.
Ne. Sawa sawa. Umeshapambana nao sana.
Shapambana nao sana miaka hiyo ya nyuma, lakini kwa sasa sio wengi sana, ni kawaida tu.
Okay. Okay. Sawa sawa. Babu, ni msaada gani ambao ulikuwa unauhitaji zaidi? Aidha kwa wanajamii, binadamu wenzako au kwa serikali inayokuzunguka?
Mimi ningependa pengine nifahamishe mtangazaji
Ndio.
sababu ambayo imeacha nifike kote huku
Sawa sawa.
ni kwamba hili lilikuwa ni shamba langu.
Okay.
Sasa wakati mji unapanuka, ikawa unataka maeneo zaidi kwa ajili ya watu waweze kujenga makazi.
Ni kweli.
Basi mimi shamba langu lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya huku juu, kama unavyoona kule kuna nyumba zimejengwa.
Okay.
Zote hizo ilikuwa ni shamba langu. Shamba langu ilikuwa inakomeshea mpaka huko chini, ilikuwa nalima mpunga njia ya kwenda Kikungutini.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa wakati watu walipopewa viwanja vya kule juu nilipata fidia, lakini hapa sehemu hii inaitwa ni sehemu ya community center, hapa sijalipwa bado.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Sasa niliomba kulipwa fidia kama sheria kwa serikali ya halmashauri ya jiji.
Sawa sawa. Kama haki yako. Sawa sawa.
Mara kwa mara sasa tumeombea kwenye halmashauri ya jiji. Sasa
Sawa sawa.
ilikuwa maombi hayo nimeyatuma mwaka 2008.
Sawa sawa.
Basi viongozi wa wakati huo wakatia saini kwenye yale maombi yangu, maana alikuwa napitia kwa wakubwa mbalimbali, mwenyekiti, mtendaji wa kata na wengine, mpaka afike kwa mkurugenzi aweze kutoa jibu.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Basi mkurugenzi alinijibu mwaka 2011.
Sawa sawa.
Mkurugenzi wa jiji alikubali kwamba nipate fidia.
Sawa sawa. Mkurugenzi wa jiji alikubali upate fidia ile eneo.
Barua ninayo, maombi yangu ninayo, unaweza ukayaona kama ukitaka.
Sawa sawa.
Sasa kitu ambacho kilifanyika ni kwamba ile tathmini ya mazao yangu katika eneo hili ambalo ramani imeikuta hapa hapa, yaani ramani imepigwa wakati shamba langu lipo tayari.
Ndio. Okay. Wao ndo wamekukuta.
Sasa tathmini haikufanyika mwaka 11, 12, 13, 14, 15, 16, hii 17 imeingia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ni kweli.
Na ngoja tathmini ya mazao yangu nipate kulipa, nijue la kufanya.
Sawa sawa.
Hakuna
Kwa kikubwa unachosubiri wewe ni tathmini ya mazao yako, fidia uweze kulipwa, sio?
fidia mazao ya mimea.
lakini sio hayo sasa imeingia kwenye kuzaa kitu kingine.
Ni kweli.
Kuna sheria ambayo imetolewa ya ardhi ya mwaka 1999.
Ndio.
Hiyo sheria hiyo imesema kwamba kuanzia mwaka 2000 na kuendelea ardhi yote inarudi kwa wananchi, inakuwa ni mali ya wananchi wenyewe.
Sawa sawa.
Mtu wote mwenye shida ya ardhi ataongea na mtu mwenye ardhi yake, watapatana bei kama kawaida. Sasa mimi itakuwa serikali tena itajaribu kunilipa na ardhi kwa mujibu wa sheria hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa sio tathmini ya mazao tu huku shambani.
Ni kweli. Sasa mzee, kwa hali ambayo nimeiona unaishi nayo hapa ni hali ngumu sana. Kuna misaada gani ambayo umekuwa ukipata kuna viongozi wote ambao wamekuja hapa kukutazama?
Tuseme niliwahi kupata misaada ya watu wa kanisa moja.
Ndio.
Hiyo kanisa lenyewe silikumbuki, lakini wameniletea mchele kiasi, sukari, vitu vya kula vya kusaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Ni kabila gani babu wewe?
Mimi ni Msambaa, naishi katika wilaya ya Muheza,
Msambaa. Msambaa kutokea katika wilaya ya Muheza kunako mkoa wa Tanga.
ndio mkoa
Mtazamaji wa Sadiki TV, naomba nisome comments zako mbalimbali ambazo umezituma hapa kwa babu ili aweze kukujibu moja kwa moja, kwa sababu niko naye hapa ili tusiweze kuandika. Okay, huyu anaitwa Ali K Alfred anasema tujuze, shukrani sana. Kashmiri Sumnari Ali yuko anatazama hapa. Okay. Mpangile Magnatas anasema wapi hapo? Hapa ni Magaoni bwana, kunako halmashauri ya jiji la Tanga, sio?
Mtaa wa Swahili.
Magaoni Swahili, mtaa wa Swahili.
Magaoni, mtaa wa Swahili.
Mtaa wa Swahili.
Babu ametujibia hapo. Kethi J Mkwai yuko anatazama pia, thanks a lot. Juma Saidi yuko anatazama. Michael Chris Mgwatu ni dokta huyo hapa. Shukrani sana Dr. Michael Chris Mgwatu, na mwenyewe pia yuko anatazama hapa moja kwa moja. Mustafa Mitande anasema mtandao unakosesha raha. Okay, tunajaribu kurekebisha hivyo Mustafa, shukrani sana. Kashmiri Sumnari Ali anasema pole sana babu, unapoa pole na Kashmiri hapa.
Nashukuru.
Okay, anasema shukrani sana. Huyu anaitwa Rahim Ladha Somji yuko anatazama na mwenyewe pia kutoka pale Fitna Hair Dressing Salon, barabara ya tatu zilipokuwa ofisi zangu za zamani Breeze FM More Than Radio. Wanaitwa Salma Majid anasema okay, yuko anatazama. Ahmed Basale anatazama. Ahmed Basale mtu wenu wa Tanga bwana huyo hapa. Inakuwaje wazee kama nyewe Malwatani mnashindwa kuja kupea visit hapa? Jamani, mtu usifanye hivi bana. Wanaitwa Saigon anasema du, Saigon yeye amemaka tu hapa. Okay, Prince Sharif anasema hiyo sio poa, pole kwake. Babu unapoa pole hapa.
Nashukuru.
Okay. Huyu hapa anasema anaitwa Flora Venance anasema jamani, Mungu amsaidie na apate msaada. Flora, msaada ni kati, you know, ni kati yangu mimi, wewe na mwingine yule, tusiwaachie wengine ile jukumu. Let's do something. Babu, kwanza uko na namba ya simu wewe?
Namba simu nilisahau kwa sababu amekwenda nayo binti yangu.
Kazini.
Namba ya simu umeisahau, lakini amekwenda nayo binti kazini.
Simu ipo.
Simu ipo. Basi utanipatia ili niweze kuwawekea watu hapa baadaye waweze kukupigia direct, kama mwenye shilingi 2-3 anaweza kukutumia pia. Inaweza kusaidia hata mafuta ya taa na mikate pia. Nafikiri hivyo, sio?
Msaada wote mtu ukipewa huwezi ukakataa.
Ni kweli. Juma Muhammedi huyu ni dereva tashrifu, rafiki yangu kitambo sana. Juma, shukrani sana. Yuko na mwenyewe pia anatazama hapa. Idi Nana anasema kazi nzuri, tunahabarika. Shukrani sana. Okay, Doni. Jamani, comments ni nyingi sana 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 sana. Sitaweza kuzimalizia sana. Kabla sijarudi kwa babu mzee, una lipi la kumalizia kabla sijarudi kwa babu pale?
Ndio. La kumalizia, mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa, naitwa Hashim Ismaili.
Ndio.
Mzee ilikuwa ni jirani yangu wa karibu, wakati huo akiishi karibu na mashine ya Bwana Patrick Mbelwa. Mimi ushauri wangu kwa serikali, msaidie mzee kumpatia fidia yake, imtafutie na kiwanja imjengee.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa utendaji wake aliofanya katika serikali, mzee haistahili kuishi mahali kama hapa.
Ni kweli. Sawa sawa.
Mtu alikuwa afisa elimu bwana, mpaka apate uhamisho kuja kwa afisa elimu wa mkoa.
Alikuwa afisa elimu wapi?
Hapa Katanga
Hapa hapa Tanga. Mwaka gani mzee?
mwaka
Jamani, mtazamaji wa Sadiki TV, kama ulikuwa ufahamu, mzee alikuwa ni afisa elimu mwaka 73.
73 ndo kaja hapa.
Afisa elimu.
73 nimehamia kutoka Korogwe.
Jamani, si kitu kidogo sana hiki. Wanasema from hero to zero. Iko hivyo, na hayo ndio maisha pia. Comments babu ni nyingi sana. Babu, una neno gani la mwisho la kumwambia mtazamaji wa Sadiki TV, la kuiambia serikali ya mkoa wa Tanga na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuambia jamii pia inayokuzunguka, kwa sababu uko moja kwa moja hapa?
Kwanza nataka kuiambia serikali ya mkoa wa Tanga kwamba mimi nilishindwa kuondoka hapa kwa sababu kuna mali zangu, na hizi mali Chukua fedha kupanda miti na nani na kuhifadhi mpaka miti yangu inakuwa mikubwa kama hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilishindwa kuondoka kuachia mahali, maana utakuja watu wameshakata wamechukua, utamuuliza nani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa lazima nikae hapa hapa nisubiri ni tathmini.
Okay.
Sasa tathmini imeshakubalika 2011, lakini haikufanyika, ndio imeniweka njia panda.
Ndio. Sawa sawa. Hiyo ni kwa serikali.
Sasa ninalohitaji mimi kwa serikali yangu ni kwamba hapa mahali kwa kuwa nimekaa muda mrefu
Ndio.
na kuna mali zangu, mimi ningeomba kwa mujibu wa sheria hiyo ya mwaka 1999 ambayo inasema kwamba kuanzia mwaka 2000 ardhi ni mali ya wananchi, basi serikali ingenipatia kuniachia mahali hapa ili niendeleze katika maisha yangu hapa hapa.
Sawa sawa.
Ndio ombi langu mimi kwa serikali.
Okay. Na ombi lako kwa mbunge wa Tanga Musa Bakari Mbaruku?
Kwa mbunge wa Tanga pengine ningemwomba tuonane kama ana nafasi.
Yuko moja kwa moja anatazama hapa. Sheikh Musa bwana, huyu ni mwananchi wako bwana, Musa Bakari Mbaruku. Ni mwananchi wako na huu ujumbe najua unaupata direct hapa moja kwa moja. Anaomba mwananchi wako mje kuonana hapa, muyapange bwana. Kwa jamii na ambao natazama kwa sasa,
Kwa jamii wanaotazama naona sina maneno nao, kwa sababu kila mtu ana shida zake.
una maneno nao?
Sasa
Ni kweli.
wewe utamweleza mtu shida zako, bwana, na mtu mwenyewe ana shida.
Ni kweli. Sawa sawa.
Dunia hii ngumu, kila mtu ana mambo yake.
Sawa sawa.
Hao sina matatizo nao.
Ni kweli. Mtazamaji wa Sadiki TV, hii ndio hali halisi ambayo nimehitaji nikuonyeshe, na hii ndio Tanzania zaidi ya ujuavyo, na iko hivi bwana. Naweza kusema sina mengi ya kusema, lakini nimeguswa kwa namna moja ama nyingine. Babu, unaweza kutuonyesha choo? Ngoja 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 babu atuonyeshe choo alafu tuweze kuagana hapa.
Sio hiki hapa.
Okay, hiki ndo choo eh?
Bafu hiyo.
Aha, hii ni hili ni bafi.
Bafu.
Bafi kwa maana ya ndio sehemu ya kuoga hapa.
Pamoja ndio sehemu ya kuoga.
Okay, bathing room hii, na hapa ndio toilet, choo kikubwa hapa.
Hapo ndio choo kikubwa. Ndio toilet hapo, choo kikubwa.
Hebu imagine mtazamaji wa Sadiki TV, hii ndio choo cha babu na bwana ambacho babu anatumia, yuko na binti yake hapa na hii ndio sehemu ya kuogea. Haya. Hii ndio hali halisi mtazamaji wa Sadiki TV. Shukrani sana kwa kutazama, lakini nitoe wito kwa watu wa kada mbalimbali kuweza kuwatembelea watu kama hawa ambao wako na mahitaji. Huu ni uhalisia watu ambao wanahitaji, wako na mahitaji mbalimbali, ambapo babu hapa ni mmoja wapo. Nimetaka kukuambia kwamba yuko anaishi na binti yake na binti analala sehemu hii. Babu ametuonyesha hapa. Hii ndio eneo ambalo binti yake anakuwa analala hapa na mambo mengine yanaendelea, lakini kwa sasa binti amekwenda kazini. Shukrani sana mtazamaji wa Sadiki TV, na kuomba tukutane baadaye katika program zetu mbalimbali. Sadiki TV, nyumba ya habari makini za uhakika na kuaminika. Hili ni eneo la Magaoni. Comment nyingi sana shindwa kuzimalizia kwa sababu niko na program nyingi sana ambazo natakiwa nende kuzimalizia na kuziendeleza pia kunako ofisi. Bye bye kwa sasa, endelea kutufuatilia. Ndio mzee, uko na neno la mwisho?
Umeshakata?
Bado tupo hewani. Kuna neno la mwisho?
Nilikuwa nataka kumuuliza mzee mjumbe wa serikali ya mtaa wa hii Magaoni Swahili kama walishazungumzia habari zangu, pengine anaweza kutusaidia mawazo.
Ndio. Ni kweli babu hapa.
Nimeshazungumzia habari zangu mzee.
Habari zako walioanza kuzungumza ni Bwana Mwandege. Bwana Mwandege alizifuatwa na
Basi mtazamaji wa Sadiki TV, na kuaga kwa sasa, tukiwa tuko na babu hapa tunajaribu kuyapanga mengine hapa.
watangazaji kama huyu bwana, akazizungumzia habari zake. Sasa huyu kama alivyo.